Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza na khutba yetu na maudhui yetu, ni muhimu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walioko hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishie watoto wao, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kutangamana kwa wema. Na wale ambao kwamba haya madarasa huwa ni sababu ya kuonekana na wengineo, Mwenyezi Mungu awatakabalie na awalipe kwa mema yao wayafanyao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Sadaqa Allahu alazim. Maudhui yetu ambayo kwamba twataka tuyaingie leo ni natija ya matendo. Maashara alhadhirin, nikikupa mfano, ikiwa kuna kampuni ya biashara, kuna salesman wenye kwenda kuiuza ile biashara, kwenda kuitangaza, kuna wenye kuagiza, kuna wenye kupokea stock, kuna wenye kuandika ile stock ikitokea, kuna department tofauti tofauti huwekwa, nyingine hufika mpaka zile department zikafika 1000. Lakini hizi idara zote lengo lao huwa ni moja tu, namna gani watapata faida katika ile biashara waifanyayo. Hawana malengo mengine. Na idara zote hizi ziwekwazo, ikiwa hawatofikia hili lengo, hakuna maana ile zile idara. Kila mmoja ajua. Wenye magari utaona huwekwa conductor, bado wasitosheke wakamweka na inspector juu yake. Hoteli ukaona kuna na supervisor, masupermarket kuna tena na supervisor. Yani hawatosheki wale walioko, tena kuna na mwenye kufuatilia na ule mwenye kufuatilia na yeye afuatiliwe. Yote lengo na madhumuni kwamba ile kampuni au ile biashara isipate hasara. Na sote twasema wale management yao ni mzuri, sababu wafikia yale malengo. Vipi sisi katika dini? Kuhudhuria darasa, kuswali, kujenga misikiti, kusaidia mayatima, kuwasaidia wajane, kuwatibu wagonjwa, kumsaidia asokuwa na uweza, kumuondoshea mwendani wako dhiki. Haya yote ambayo kwamba tutayafanya, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kusoma Qur'ani, kutoa khutba, kutoa madarasa, kuelimisha watu kwa nyanja tofauti tofauti, ikiwa hutofika katika malengo ya kuwa utatakabaliwa kile ukifanyacho, hayana maana. Hayana maana, itakuwa ni kazi ya bure. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea katika Qur'ani, kuna watu wafanya, lakini natija yao alisema waqadimu ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, nasallallahu salamata wal afia. Kwamba kadimu ila ma amilu min amalin, wakaendea sasa kutaka yale tuliyofanya. Ya Rabbi, sisi tumefanya kadhaa na kadhaa, tumesaidia wajane, tumejenga hospitali, tumejenga madrasa, tumejenga misikiti, tumetoa madarasa, tumetoa makhutba, tumetoa wadhi, tumefanya kheri tofauti tofauti, lakini Mwenyezi Mungu asema faj'alnahu haba'an manthura, sababu Zile amali zilikuwa hazikuwa zafanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio aya tuliisoma kwamba Mwenyezi Mungu atuambia wama umiru, hawakuamrishwa waloamrishwa illa liyabudullaha, ila amri walopewa ni kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sifa moja tu, mukhlisina lahuddin. Ufanye lengo na madhumuni watakiwa kwamba wewe wafanya ni kwa ikhlas. Tutakuelezea ni nini ikhlas. Kwa hiyo wewe chochote uamrishwacho, maana ukifanyacho kwamba ni ibada, jua malengo ya ibada ni kufanya kwa ajili ya ikhlas. Bila ya ikhlas hakuna malipo, ni kazi ya bure, ni kazi ambayo kwamba hutoipata tija yake. Hakikisha lolote ulifanyalo, mwanzo tazama nia yako, malengo yako, madhumuni yako, watafuta nini katika lile ulifanyalo. Ikiwa wataka upate kutakabaliwa kwa Mola wako, basi jua fanya jambo kama hilo. Na angalia umuhimu wa kufanya kwa ikhlas. Ikhlas ni kitu muhimu sana. Ikhlas ni nini? Ikhlas tasfiyatul aqwali, hakikisha utayasafisha maneno yako wakati ukizungumza mazungumzo yoyote. Wal a'mali, utakapokufanya kitendo chochote kisafishe. Mimma yashubuha, kwa kila ambacho kwamba kitafanya ikiwe ni shaiba chenye kuharibu katika lile neno, yenye kuharibu katika lile tendo, katika nini? Minashirki wa riya, kushirikisha katika lile tendo asokuwa Mwenyezi Mungu, au kufanya ni kwa ajili ujulikane na watu, usifiwe na watu. Hakikisha ulinenalo lolote, sisemi kwa ajili nataka kupongezwa, sisemi kwa ajili nataka kusifiwa, sisemi kwa ajili nataka nifurahishwe, nifurahikiwe, la, nasema kwa ajili Mwenyezi Mungu ataka niseme. Anayefurahi Allah amejalia mimi nikasema kwa ajili yake yeye, fulani akafurahi. Anaokasirika, Allah hakutaka afurahie hili, lakini mimi sikufanya kwa ajili yake yeye, nimefanya kwa ajili ya Allah. Tutakuelezea alama ya kuwa wewe hili jambo kweli umelifanya kwa ikhlasi. Walmubahat, na usifanye ni kwa ajili ya kujifakhirisha. Hutaki fakhri kwa watu. Ikiwa hukusifiwa, kwa sababu wewe hukufanya ni kwa ajili ya sifa. Kuna wengine salala na wafanyia ni wafanyialo, hawakumbuki, hakuna hata siku moja mtu huja anakuambia na mimi jazakallah khair, kuja ni kulaumu tu, hawasemi hata siku moja akakupongeza. Twakwambia wewe usopongezwa usitake kupongezwa, na twakwambia wewe unaelaumu, basi i'dilu huwa aqrabu littaqwa, usiwe nzi. Kuna watu wewe kosea tu siku zote, sema mazuri, hata siku moja hatakwambia mashallah, kilma kizuri, mashallah, msikiti mzuri, mashallah, mambo uliyofanya mazuri, lakini kosea salala, mambo gani nayo uliyofanya? Hajiangalii, hajitambui. Yani kosa moja umeata mazuri yote aliyoyafanya. Twakwambia wewe mwenye kulaumu, mlaumu ikiwa ahitaji kulaumiwa na kadhalika, mpongeze ikiwa ataka kupongezewa, ngaa balance. Wewe mwenye kulaumiwa, twakwambia usiwe na haja. We angalia ile lawama unaolaumiwa ni kweli. Wakati uambiwapo hili jambo mbona hulisimamii itakiwavyo, hili jambo mbona hufanyi kwa namna itakiwavyo, hili jambo mbona wewe huna ndani yake nia ya kuwa wataka dhati za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wewe twakwambia litakabali hili, kwa sababu wewe angalia lile uambiwalo ni kweli. Kama ni kweli sulihisha, kama si kweli lisikudhuru, lisikutoe kwenye timing. Asli wewe huwafanyii wao. Na ndio angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimwambia mangapi Makureishi, mekuja kufarikisha baina mtu na mzazi wake, lakini Mtume halikumwathiri kwa sababu yeye ajua yuwalingania kwa ajili ya nani, Yuwafanya kwa ajili ya nani? Afanya kwa lengo gani? Na ndio kaona wiki iliyopita tulielezea ile dua aloielezea Taif, asemaje? In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Haya yote ya kunipiga, ya kunitoa damu, mimi ikiwa wewe nilolifanya hujali, huna hasira na mimi, sijali mimi. Ikiwa kwako si alama ya kuwa umenikasirikia, hakuna neno. Sasa wewe ulaumiwe, wewe utukanwe, wewe usemwe, angalia umefanya kwa sawa sawa. Je, kwa Mungu umetakabaliwa? Ikiwa kwa Mungu umetakabaliwa, fala tubali, usijali. Kwa hiyo usipende kufakhirishwa katika ukizungumzacho, kusifiwa, na usipende kusifiwa kwa ukifanyacho. Na ukisifiwa sema la, balil minnatu lillahi wa rasuli, si mimi nilofanya, ni taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wangapi wenye uweza kama wewe Mwenyezi Mungu hakuwafikia kufanya? Kuna watu kisha kusema fulani mashallah amefanya kitu fulani, sema mimi pia niliwahi kufanya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa wewe mkumbusha Mungu kweli? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, lakini si kila mahala, si kila mahala. Wewe mzungumzia nani? Fahaddith, yani mzungumzie Mola wako neema yako, ya Rabbi, hii umenipa na mimi nafanya ya Rabbi kwa ajili yako wewe. Lakini kuna watu wao, na mtu ikiwa hakujua lazima amjulishe, bwana leo mimi nafanya kitu fulani, bwana leo. Na ikawa pangine malengo si kumshajiisha, kama ni kumshajiisha mwenzako, bwana leo kuna kitu fulani, twende zetu tukawasaidie na wao, ahlan wa sahlan, twende bwana, wewe una uwezo, twende ukatoe kilma, twende ukatoe darsa. Wewe una uwezo wa pesa, twende ukatoe mchango wako. Wewe una uwezo wa afya, twende ukatoe afya yako. Wewe una uwezo wa fikra, twende ukatoe fikra yako. Kushajishana ni sawa, lakini la, masala si ya kushajishana. Masala fulani ametajwa amefanya kadhaa, na wewe moja kwa moja, na mimi pia niliwahi kufanya, tena si mara ya kwanza, hata mahala fulani kwingine pia tena kule ni kidogo, kuna mahali kwingine umefanya zaidi. La haula wala quwwata illa billah. Mimi nishamlipia mtoto kwenda kusoma skuli, mimi nishamlipia yatima, mimi nishamsponsor mtu kwenda kutibiwa. La, haitakiwi. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqila, na wanazuoni wengine watuambia maana ya ikhlasi, an la tatluba li'amalika shahidan ghaira Allah Ta'ala, kile ukifanyacho usitake akijue ila yeye Allah. Si maana kwamba mjulishe, la, wewe muhimu, mimi nimefanya, ya Rabbi nitakabalie basi. Na Mwenyezi Mungu akisha kulijua hana budi atakutambulisha kwa watu. Na yule mwenye ikhlasi akitambulishwa huogopa, huogopa, sio kuwa malipo yangu ni hii kujulishwa kwa watu. Baadhi ya watu huogopa ile amali wakiifanya ikisha kujulikana, subhanallah, isiyokuwa khalas, thawabu zangu ni huku kujulikana kwa watu, Mungu amenilipa hapa, onesha Mungu hakuitakabali, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wal amalu salihu yarfa'uhu, amali njema huziinua zikaenda kwake. Sasa ikiwa zimeinuliwa, nani atazijua? Maana ikiwa haijanyanyuliwa bado haijawa njema. Na angalia, kuna bwana mmoja, jamanini, kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu sana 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 sana. Kuna bwana mmoja alijua kwamba nguo fulani zapendwa sana, na yeye akawa ni mshonaji, akasema wate nishone design ambayo haijawahi kushonwa, niiuze kwa bei muhimu sana, bei kubwa sana. Akaishona akatukua muda mrefu kuishona kwa mashono ambayo kwamba hajawahi kushona. Pomaliza akampelekea yule bwana, bwana, kuna nguo hii mimi naiuza lakini bei yake ni kubwa. Akamwambia bei gani? Akamwambia bei kadhaa. Yule bwana akaiangalia, akaiangalia. Wajua siku zote mwenye kununua hutaka apate kitu kwa bei ya chini, na yeye apate kuuza kwa bei ya juu. Wewe usione kwamba mmembandikiza, na yeye ajua kwamba na mimi nitakwenda kubandikiza wengine. Kila mmoja huangalia faida. Yule bwana akaiangalia, alipomaliza akamwambia, samahani, hii bei hiyo haistahiki. Mimi ukitaka badala 3,000 takupa 2,000. Yule bwana akainamisha kichwa akalia, akalia, Akalia kweli kweli. Yule bwana muuzaji yule mnunuaji kumuona yule bwana amelia, na ni mtu miskini mheshimiwa, yani ni mtu yani atambulikana, kaona ameathirika sana, onesha ni mhitaji. Akamwambia bwana, haina haja kulia, nitakupa hizo 3,000. Akamwambia mimi silii kwa ajili kuwa nimepata 2,000, nalia namna gani mimi nimeitolea, nimejitahidi sana kuitengeza hii nguo kwa namna ambayo kwamba sijawahi kushona nguo imeshoneka kama hini, lakini nikakuletea wewe ni hodari zaidi, ukanambia haikuwa vile itakiwavyo, haikufika kwenye ile level itakao. Nikakumbuka mimi nina amali nimezifanya, amali kama hizi zitakwenda kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye Al-Alimul Khabir. Naogopa nisije nikaambiwa hizi swala zako zote umeziswali umeipiga na makanda tu, hii Qur'ani yote ulioisoma haina maana. Nimekumbuka siku na mimi nitakao kuaridhiwa mbele ya Mwenyezi Mungu amali zangu, ikanionyesha kwamba angalia, mimi nimejitahidi, kumbe kujitahidi kwangu mimi naona ni sawa, kwa yule mnunuaji kumbe si chochote, haikuwa chochote. Vipi amali zangu mbele ya Allah jalla jalalu? Kweli zitakuwa za sawa sawa? Kweli zitakuwa zimetakabaliwa? Kweli nimezifanya kwa namna itakiwavyo? Nikikumbuka hilo ndio nalia, silii kwamba mimi nakosa 1,000 kwenye 3,000. Angalia, hebu kila mmoja akae wakfa, ashangae, afikirie amali gani yeye ameifanya, atarajia kweli thawabu, kweli amali kama hii imetakabaliwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonesha katika hadithi, amali njema ukiifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, wallahi ni sababu kubwa ya kukutatulia wewe matatizo yako. Leo mimi na wewe tukiwa na matatizo twaweza kuinua mikono kwamba ya Rabbi, kiwa mimi nilijenga huu msikiti, kiwa mimi nilimsaidia huyu yatima, kiwa mimi nilimlisha huyu maskini, kiwa mimi nilimfariji huyu, basi nakuomba ya Rabbi na mimi nifariji matatizo haya. Tunazo amali kama hizo, kiwa unazo ahlan, shukuru. Angalia Mtume swalla sallam atuonesha mfano, hadithi iko kwenye Bukhari, atuambia kulikuwa kuna watu watatu kabla yetu sisi. Hao ni umma kabla ya umma hunu wa ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walisafiri hao watu watatu kwa miguu, ikawafikia wao wakati wa usiku, wakaona hawawezi kulala sehemu ya nje, hatari, waweza kuja wanyama wakawala usiku. Wakaona pango. Unajua, nafikiri pango, asojua pango na mimi sijui kwa jina lingine, sisi huita pango. Yaani kwenye jabali kuna sehemu ndani waweza ukaingia. Wakasema afadhali tuingie kwenye hii pango tulale hapa, nafasi huku mbele ziko, wengine wasongee, wape wengine nafasi. Wakaingia kwenye ile pango. Kuingia kwenye ile pango, Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha namna gani amali njema unapofanya kwa ajili yake yeye za kufaidisha duniani kabla ya akhira. Sikiliza vizuri, asa tukitoka kama tulikuwa twafanya tuendelee, hatufanyi tufanye kwa ajili yake yeye, si kwa ajili ya matatizo. Sema watu watatu walipoingia ndani tu, likateremka jiwe likaenda likaziba pale mlangoni. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mambo gani haya? Siku zote hapa hakuna jiwe, leo tumeingia sisi tu ndani, jiwe likaja likaziba mlango. Si kijiwe, ni jabali limeteremka likaenda likaziba pale, kulisukuma hawawezi. Jamanini, mambo gani haya? Asema kila mmoja hatujui. Sasa tufanye nini? Asema kila mmoja ataje ni amali gani amewahi kuifanya. Amali kama hiyo hakutarajia malipo kwa yoyote, hakutarajia sifa za mwenye kumsifu, hakutarajia kualikwa na fulani, wala kukongowewa na fulani, wala kusifiwa na fulani. Alitarajia, alifanya liwajhi llahi taala. Aitaje amali kama hiyo, asa henda Mwenyezi Mungu akatufarijia jambo kama hili, kwa sababu hili halikuwa ila kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, tutajeni. Akaanza wa kwanza, sikiliza kwa makini. Sema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wawili, Watu wazima sana wazazi hawa. Na mimi kazi yangu ni mwenye kukama maziwa. Kazi yangu mimi kukama maziwa, yaani muuza maziwa. Tukua, zamani hakuna uza maziwa kwamba atakwenda kutukua kwenye ya maboksi yale, maziwa fresh. Henda nkakamua, lakini kabla ya kumuuzia yoyote na hakikisha kitu cha kwanza wanaopata maziwa kama yale ni wazazi wangu. Subhanallah. Angalia, sikiliza vizuri namna ya faida ya kuwasimamia wazazi, namna faida ya kuwaridhisha wazazi. Asema na nilikuwa na watoto, lakini nahakikisha kabla ya kuwapa familia yangu, yani mke na watoto, mwanzo nawalisha wazazi wangu. Asema siku moja nikenda kukama, baadaye kawa nimechoka, fana abi talabu shajara, ikanijia mimi, angalia mti ule, watanende nikakae mpumzike kidogo. Wajua tena sehemu za miti upepo wake na usingizi wake ukija. Asema usingizi ukanichukua, nikishtuka ni masiku nimelala sana. Nikija nyumbani wazazi wamelala, adabu yangu hainipi kuamsha baba ma haya maziwa hayo, kwatisha watu usingizi, hujui wamelala vipi, pengine wamemezana painkiller. Wewe takuwapa maziwa, ule usingizi ule hawaupati kwa hayo maziwa yako. Asema wal auladu yatalauna juan, watoto walia kwa njaa, wataka yale maziwa, hawajapata maziwa. Lakini maadamu wazazi wangu wamelala, na kawaida yangu maziwa hayanuiwi ila mwanzo nihakikishe yamenuiwa na nani? Wazazi. Asema mimi nikasimama na wasubiri na watoto walia, nikasema siwapi, kufeni, lakini mpaka nihakikishe mwanzo nimewapa wazazi, ni stoivunda ile ada. Mpaka wazazi wakashtuka usingizini na mimi nimesimama. Akawauliza, mvipi, mbona huwapi watoto? Akasema la, siwezi kutanguliza kabla yenu nyinyi yoyote, lazima mwanzo niwape nyinyi, kisha wengine ni baadaye. Akainua mikono, ya Rabbi, ikiwa mimi nilifanya hili la kuwathamini wazazi wangu, sikufanya ila kwa ajili ya kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, tufarijie, tufariji kwa tatizo kama hili. Amali aliifanya hini, amali hii aliifanya hana malengo, hataki sifa, aona ni haki yake kwa kupata radhi za Mola wake ni kuwaridhia wazazi wake. Ya Rabbi, ikiwa mimi nilifanya hili liwajhikal karim, kwa kutaka dhati zako, kwa kutaka radhi zako, basi tufariji na sisi, mtihani mkubwa huu. Asema lile jiwe likaanza kuondoka 1/3, lakini kwa namna ambao hawawezi kutoka. Leo tujiulize sisi tuna wazazi, nani ambaye kwamba ana jambo amewahi kuwafanyia wazazi wake lillahi taala, lao akiinua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nina matatizo fulani na kuna jambo niliwafanyia wazazi wangu, ya Rabbi, ikiwa hili nilifanya kwa ajili yako wewe, nitatulia haya matatizo. Atarajia kwamba ataweza tatuliwa, na wallahi utatatuliwa ikiwa kweli ulifanya, wa ila haina maana Mtume kutuelezea. Atuelezea umma uliokuwa kabla yetu sisi walifarijiwa kwa kuwa mtu alifanya jambo moja tu kuwafanyia wazazi wake lillahi taala. Je, wewe umfanyia mzazi wako siku zote lillahi taala? Pengine wewe ukifanya kisha baba naye amekuwa kiungulia, mama naye amekuwa haya, baba kiungulia, si mama atakuwa alsa, haula wala, kisha watarajia ufarijiwe kwa jambo lomtumikia. Jamani, ni hii ndio hali twaishi. Hebu tujiulizeni, Mtume kwa nini sallallahu alaihi wasallam atuelezee waliokuwa kabla yetu sisi ilikuwa sababu ya kuwatumikia wazazi ni kufarijiwa na matatizo? Kweli umma kama hunu upendao na Mwenyezi Mungu, kuwe kuna mtu aliwasimamia wazazi wake asifarijiwe? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwaonesha maswahaba, mimi ni mtume, naweza kuwaombea dua yoyote na haina kafara, lakini nataka mwende mukaonane na Uwais Al-Qarani, huyu ni mujabu dawa. Mtume akamwambia huyu dua yake yajibiwa. Kwa nini? Sayyidina Ali na Sayyidina Umar amuuliza kwa nini ya Rasulullah? Asema kana baran biwalidatihi, huyu alizaliwa ni peke yake, mzae wake akafa ni mdogo, akasimama Kumsimamia mamake, hakuweza kuja kuonana na mimi. Mimi niko hai, atamani kuja kuonana na mimi, lakini afikiria nikiondoka mama nitamwatia nani? Wewe leo wapanga holiday uatie mama yaya, kisha tiwe wapenda wazazi. Wapanga holiday umwatie mama, mwambia utakuweko hizo siku mbili, tutakuongeza wanahitaje overtime, tutakuongezea overtime, usende nyumbani, utakaa na wazazi. Kisha wewe wajihesabu una imani kweli? Huyu atakwenda kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata kukosa jina la sahaba. Uwais alikuwa wakati wa Mtume, lakini aitwa tabi'i kwa sababu hakuwahi kupambana na Mtume. Lakini Mtume alimbashiri akamwambia Sayyidina Ali na Sayyidina Umar, mutamdiriki Uwais kutoka sehemu za Karani, kutoka sehemu za Yaman, mukimkuta mwambie waombe Mungu na awatakie msamaha, sababu yeye ni mujabu dawa. Kwa nini ni mujabu dawa? Yani dua yake hujibiwa. Kwa nini dua yake ijibiwe? Kwa sababu alikuwa hana jambo jingine ila alisimama katika kumtenda zema mzazi wake wa kike, ambao wazazi wao wako hai. Patiliza nafasi kama hii, usifanye kwa ajili ya siku ukiwa na matatizo. La, hakuna matatizo kama siku hiyo. Walokufa nafasi bado unayo wewe, hujafa. Wafanyie sadaqatun jaria, wafanyie wazazi wako. Hata kumfurahisha mkeo, wametakununulia nyumba Nyali, mnunulie mamako msikiti, mnunulie babako msikiti, wafurahishe wazazi wako. Akaja wa pili, wa pili naye akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na kazani yangu msichana, hakuna mwanamke nilikuwa nampenda kama yeye, nampenda kufa, niko tayari kusacrifice kwa kila kitu ili nimpate, na kila nikimwambia yule msichana hataki. Siku hiyo yule msichana ikamjia shida, na ikawa hakuna awezaye kumtatulia ila ni mimi. Akaja kwangu mimi akanambia, bwana, nina shida kadhaa na kadhaa, shida kweli imemfikia. Yule bwana akamwambia, mimi niko tayari nikufanyie lako na wewe utanifanyia langu. Na twajua mwanamume kwa mwanamke atakalipi, ikiwa hujui haya si yako. Na wajua wallahi jamanini, hii ndio hali tunaoishi. Kuna watu hufanya maasia si kwa kutaka, shida, dhiki. Ingawa hatukwambii dhiki zikufikie mpaka ufanye, lakini tutakwambia kwamba kuna watu wako wafanya la kufanya si kwa kutaka kwao, ni kwa kudhikika. Na wewe huwezi kumfariji, Mungu amekupa uweza kuweza kuwafariji. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani aonesha umuhimu wa kumfariji mtu. Asema, sikiza maneno haya, la an amshia, mimi Mtume, asema yeye Mtume, kwenda fi hajati akhihi, kwa ajili ya haja ya rafiki yake mwenzake, fa aqdhiyahu, nimkidhie ile haja yake aitakayo. Nani huyo anayesema? Mtume asema yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ende fulani ana haja, fulani ana matatizo, amsaidie katika yale matatizo. Khairan li, ni bora kwangu mimi, ni bora kwa Mtume, min siyami, kuliko kufunga mwaka wa itikafi fi masjidi, na kuketi itikafu mwaka katika msikiti wake. Saumu ya Mtume ya mwaka, itikafu ya Mtume katika msikiti wa Mtume, si msikiti Shibu, msikiti wa Mtume. Na mwenye kufunga ni nani? Saumu ya Mtume. Na itikafu mwenye kukaa ni nani? Mtume. Mwaka mzima. Asema kumsaidia mtu tu katika haja yake kwangu ni bora kuliko kuifanya amali kama hii. Yo ni wangapi Mungu amekupa uwezo wewe kuweza kuwasaidia hata kifikra? Wajua watu wakizungumzia masala ya kusaidia usema ni kina fulani na fulani. La, wewe waweza kumsaidia mtu kwa fikra tu, waweza kumsaidia mtu kwa neno zuri. Pole kwa hayo matatizo, pia umemsaidia. Ah, we matatizo hayatokwisha. La haula wala quwwata illa billah. Basi mpe neno zuri, falkalimatu tayyiba sadaqa. Bwana una nini? Ah, ni hata bwana huwezi kunisaidia. Inshallah Mungu akutolee ndia. Umemsaidia kumsaidia kwa dua. Sasa huyu wa pili, huyu mwanamke ikawa na shida, akaja kwa huyu kazani yake, bwana, awe ni hilo, wataka mimi nikusaidie, kubali sharti yangu. Mwanamke akakubali, miskini. Walipokuwa wameketi, asema huyu mwanamume, falamma jalastu baina labataiha, nilipokaa baina majabali mawili, Tumeelewa ni yapi majabali? Kama huyaelewa wewe bado huenda majabalini, subiri ukenda utayajua. Huyu mwanamke lilimtoka neno akamwambia, ittaqillaha wala tafulla alkhatam illa bihaqi, muogope Mwenyezi Mungu, usivue pete ila kwa haki ambayo kwamba yastahiki kuvuliwa. Hii ni kinaya. Oh, wewe uinene maneno wazi wazi, saa zingine usitumie maneno wazi wazi. Alofahamu amefahamu. Yani muogope Mwenyezi Mungu, hufai kulifanya hili ila kwa ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, wastahlaltum furujahunna, Mtume sallam, wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, mmezihalalisha tupu zao kwa kilma cha Mwenyezi Mungu. Yani hufai wewe kulifanya hili ila kwa nikaha. Huyu mwanamume asema, niliposikia ittaqillah, nilipotajiwa jina la Allah, nikaondoka na nikamfanyia kila atakacho. Na ni mwanamke ambaye kwamba mimi nilikuwa natamani sana nipambane naye na fursa nimeipata, lakini kwa kutajiwa Mwenyezi Mungu nikarudi nyuma na nikamfanyia. Sio basi kama wewe umekuwa unitolea mawaidha nataka zenge mwingine. Ha. Alhamdulillah, umenisaidia, nimetaka unisaidie, umetaka ufanye jambo baya, nimekutajia Mwenyezi Mungu ukashukuru, alhamdulillah. Ningekuwa mmeingia katika makosa mimi, ningekuwa mmeingia katika madhambi. Nikamfanyia kila atakacho. Akainua mikono, ya Rabbi, ikiwa mimi nimelifanya hili si kwa ajili ya jingine lolote ila kwa ajili ya kutaka radhi zako wewe tu, basi ya Rabbi tufariji katika hali hii tulio. Ikaondoka tena 2/3 sasa imeondoka, lakini hawawezi kutoka. Sasa mtihani wewe sasa, utakiokoa chombo watatu uliobakia au utakizamisha? Zengea sasa. Sasa fikiria wewe umepatikana kwenye matatizo, unalo. Iko siku mwanamke alikutaka ukaiza, ukamwambia haita lak maadha Allah, au wewe bado ukaliumtiriri mtu, badala wewe umwambie maadha Allah, wewe uko wamtiriri kwa juu, kisha utakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu akufariji. Akaja watatu, asema ya Rabbi, mimi istajartu ajiran, nilikuwa na uwezo nikatukua vibarua wanifanyie kazi, wakanifanyia kazi. Walipomaliza kufanya kazi, faataitu kulla wahidin ujrata, kila mmoja nikampa mshahara wake, malipo yao nikawapa. Mmoja hakuja siku ya kutukua malipo, ule mshahara wake nikaubakisha kwangu mimi, nikauweka. Ulimwengu ukazunguka. Huyu alikuwa tajiri milionia wakati wake, meita watu wamemjengea, Mungu akampa mitihani, akaanza kufukarika, kafukarika mpaka akawa walideni mtuzi kardha, hana chochote miskini. Asema nikatokewa na shida, ikawa sina ila ni ule mshahara wa ule bwana mimi nilimwekea. Ya salam, angalia uaminifu. Sio hakuja shenzi, watana naye pumbavu wahid, nimemwekea badala aje kutukua mimi sasa nimtafute yeye. Mwenye haja ufuatia choo, mwenye haja ni wewe kuifikisha amana ya watu, yeye hana haja hiyo, ni amana. Ikiwa hukumpa leo utampa kesho. Na hii ni masala tunataka tujue, ikiwa una amana ya mtu ulitukua, leo humjui yuko wapi, ndia ni mbili: ima toa sadaka kwa ajili thawabu zimfikie yeye, lakini siku akitokea mpe chake, automatic ile sadaka ulioitoa itakuwa convert, thawabu zitarudi. Na hii ni baada ya kutafuta familia yake. Maana mmoja anambia nimewatafuta sana sijawaona. Nikamwambia kama ulikuwa wewe mdai yeye ungefanya nini? Ah, ningekwenda mpaka na Tanzania nikamuulizia. Sasa ukidaiwa tafuta zaidi. Kuna watu wakidai watatafuta, watatia pembe kila mahala. Nafikiri twajua maana kutia pembe. Tangazo kila mahala watatia tangazo, hamkumuona fulani nini, yeye adai. Je, ukidaiwa utamtafuta ule akudaio kama namna ukiwa wewe ulikuwa wamdai? Kuwa mkweli na nafsi yako. Yatakiwa akudaio umtafute zaidi kuliko unayemdai wewe, kwa sababu yule kesho hakuna tena kulipana, zile senti zako hazitofaa kulipana, thawabu unazo umpe, huna ni yeye madhambi akupe wewe. Nasallallahu salamata wal afia. Sema ikabidi nkasema, ya Rabbi, hii si haki yangu, ni haki ya mtu nilikuwa nimemwekea na mimi ni muhitaji. Ya Rabbi, Nimetukua ahadi mbele yako, nitafanyia biashara, siku akija kutukua nitampa zote zile ambazo kwamba mimi nimepata. Ule bwana akafungulia biashara ile, ule mshahara wa ule mtu. Mwenyezi Mungu ajua akitaka kubarikia wengine hawapigi tochi, huwapiga yua haswa. Kuna watu Mungu wapiga tochi, wapata katiti, kuna watu wapigwa yua. Mashaallah, wayua tena mwanga wa jua. Mungu akamfungulia, fungulia, akanunua, akainvest kila mahala. Siku ya siku ule bwana akapigwa na ulitima, ule kibarua akaja kwa huyu bwana, bwana salamu aleikum. Nikusalamu, wanikumbuka mimi? Yeye umekuwa na hunikumbuki tena, nimekufanyia kazi hata hapa. Mimi bwana sikuwahi kuja kutukua mshahara wangu, kuna mshahara wangu niliuata kwako. Akamwambia nakumbuka kweli. Sasa nakuomba, nimetokea na tafadhali, kwa hisani yako mche Mungu, nimetokewa na shida, naomba ule mshahara wangu. Ule bwana akamwambia, umeona haya mali uyaonayo? Haya yote ni katika ule mshahara wako. Bwana, kama hutaki kunilipa niambie tu ndre zangu. Mimi hata 3,000 hiyo unaambia haya magari, unaambia haya majumba, ni ule mshahara wako, huku sikuteza na shere. Hawezi kuamini, haingiliki kwenye akili. Wewe umehata 3,000 uje uambiwe hii complex yote ni yako. Ingilika akili, unaona huyu bwana kuteza shere. Bwana kama hutaki kunipa afadhali unaende zangu, sina mena maneno ya kunitia utungu bure. Amwambia wallahi hii uonayo yote na hawa wafanyikazi pia wako chini ya ule mshahara wako. Kwa hiyo tukua kila kitu ni zako. Huyu bwana asema nilipomwambia vile, wakati wonu, wakati wa hayawani, alisuta kila kitu. Kusuta yani aliwatunga, twende haya, akatukua na wale wafanyikazi, twendeni nao hawa mbuzi. Akawatoa, hakunibakishia hata mwana wa mbuzi kuniatia mimi. Ya Rabbi, ikiwa mimi nilifanya haya si kwa lengo lingine, lengo nipate radhi zako, lengo ni wewe unitakabalie amali kama hii. Kwa hiyo ya Rabbi, ikiwa umeitakabali, tufariji katika hili tatizo lilioko. Jiwe likaondoka kabisa, wakashikana mikono hao. Lakini tujiulize sisi, twawalipa au twawakopa? Kila mmoja ana mfanyikazi hapa. Kiwa kama hana duka lakini ana yaya ndani ya nyumba. Mara hii mshahara utachelewa. Atil ajira ujratahu qabla an yajifa araqu. Mtume swalla sallam atuambia mlipe ule mfanyikazi mshahara wake kabla jasho halijakauka. Masulia. Na vile uwalipavo tarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Vile uwalipavo tarajia thawabu. Kuna siku utakuwa na matatizo, utainua mikono, ya Rabbi, ikiwa mimi huyu mfanyikazi tu namlipa, huyu mfanyikazi tu namfariji akiwa na matatizo, basi ya Rabbi, ikiwa nilifanya kwa ajili ya radhi zako nifariji. Wallahi utafarijiwa. Lakini unalo ulolifanya la kuwalipa, waweza kuinua mikono? Ukilipa ni hayo katiti katiti, udoho udoho. Tena ukilipa, ukitoa haya masalama, inna lillah wa furahia, furahia, toa na huku unabisha bashasha, waona Mwenyezi Mungu amekuneemesha, leo ujiweke wewe mahala pake. Nakumbuka bwana mmoja alikuja akanambia, ustadhi, wallahi nimedhulumiwa na mtu, wallahi amenidhulumu kunidhulumu. Nikamwambia sujudu sida shukri. Nimedhulumiwa, wanaambia sujudu sida shukri. Nikamwambia shukuru Mwenyezi Mungu hakukuweka wewe ndio ulofanya nini, ulodhulumu. Wewe umedhulumiwa, yeye amejidhulumu yeye mwenyewe. Yeye huona wewe umemdhulumu, lakini hakika ni yeye amefanya nini? Amejidhulumu. Tahadhari kudhulumu, tahadhari kula haramu. Naangalia Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, man akala haraman jaa bihalali, mwenye kula haramu Mungu humpandaa kwa halali. Kwa halali kivipi? Yoyote ule ala ya haramu, jamani, ni sijakwambia wewe wala sijampijiliza fulani, nasema yoyote atakaye kula mali ya haramu kwa njia yoyote, Mwenyezi Mungu humpa mitihani, ukawa uketizie mezani chakula aloeta ni yeye, lakini hiyo sili hainifai, ni yake mwenyewe, lakini Mungu hukupandaa kwa chako.
Kwa nini akupenda kwa chako? Kwa sababu akutie wewe adabu. Sio umealikwa kule useme mimi sili biriani. Nyumbani kwako waleta wewe vyakula, lakini wewe hazikufai. Hii ina mafuta, mimi nina cholesterol. Hii ina chumvi, mimi nina pressure. Hii ina sukari, mimi nina sukari. Hii sijui na nini. Maradhi tumi nzima Mwenyezi Mungu hukupa kwa ukawa zile zako mwenyewe uziletao nyumbani na hazikufai. Ahdi hii. Ukila haramu, Mungu hukupandaa kwa halali. Si kwamba hukupandaa kwa haramu, halali chako mwenyewe. Usidhulumu mtu. Hakikisha usidhulumu. Fanya uadilifu. Saidia wendani wako, wasimamie wazazi wako. Angalia hawa watu watatu wote, utapata natija yao ni kuwa walifanya matendo kwa ajili ya nani? Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupendelea kwa kupitia Mtume tusome Suratul Kahfi kila Ijumaa, na mwisho wa Suratul Kahfi akatwambia faman kana yarjullaha wal yawmal falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih. Kila siku ya Ijumaa ujikumbushe wewe, waje Ijumaa kwa ajili ya nani? Ijumaa ni siku ya kutoa sadaka, sababu Mwenyezi Mungu maana kujalia Mtume asome Suratul Aljumua na Almunafiqina kutukumbusha umuhimu wa kutoa sadaka. Akatuambiaje? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul fayaqula rabbi laula akhartani. Toweni jamanini, kabla mmoja wenu hajajiwa na mauti. Akijiwa na mauti, nembo yake huwa mmoja tu, maombi yake ni mamoja. Fayaqula rabbi laula akhartani, e Mola, kwa nini usinicheleweshe? Unani wataenda kutoa title deed, watakutoa logbook, fa asaddaqa. Bas, hakuna hija iko, hakuna swala ziko, lakini nilikuwa niweze kutoa nijiweke akiba, sasa siwezi tena kutoa. Na walioko sijui kama kuna atakaye kunitolea. Fa asaddaqa. Kwa nini utoe sadaka? Wa akum minas salihin. Sababu kutoa sadaka ni alama ya kuwa wewe ni salihin, hata kama hutoi darasa, hata kama huswalishi. Lakini sasa ukitoa, toa siku ambayo kwamba ukiinua mikono kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilitoa kufanya jambo fulani, nilitengeza kitu fulani, nilisaidia kitu fulani kwa ajili yako wewe tu. Ikiwa mimi nilifanya hili, ya Rabbi, fafarij anna ma nahnu fi. Ya Rabbi, nitatulie matatizo. Kwa nini wewe una matatizo nyumbani kwako na wewe watoa? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wale wenye kutoa sirran wa alania la khawfun alaihim wala hum. Kwa nini wewe una huzuni? Kwa nini wewe una stress? Kweli Mungu atatuambia jambo hivi kisha lisiwe? Asema wale wenye kutoa, sawa ni kwa siri, sawa ni kwa dhahiri, la khawfun alaihim, hawa hawana hofu, wala hum yahzanun, wala hawapatikani na huzni. Wewe watoa stress zote zako wewe, kwa nini? Angalia ukitoacho watoa kwa ajili ya nani? Angalia ukifanyacho wakifanya kwa ajili ya nani? Angalia ukizungumzacho wazungumza kwa ajili ya nani? Angalia ukiamrishacho wakiamrisha kwa ajili ya nani? Kikiwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kitakuwa hakina faida. Bado insha Allah Taala niko na nyinyi juma lialo, nije nikusaidie, nikuelezee kwa makini ni nini maksudiwa ya ikhlas. Nimekupa natija fupi na bado nitakuja kuelezea matunda yake kinafsi, matunda yake kiduniani, matunda yake kesho akhira. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutakabalie amali zetu, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.